Haya mtazamaji, karibu sana, tuendelee mbele. Hii ni episodi ya 11 na hapa tunaweza kumwona Mr. Tao, mtu mwa vituko mara zote. Hebu muangalie mambo anayoyafanya ofisini. Mtu wake wa nguvu ni huyo hapa Mr. Bai, mshikaji wake sana.
你已经是班主任了。
Anamwambia sasa umefanywa kuwa ndio kiongozi wa darasa la sita. Ehe, hebu niambie, unajua kama unakuja asubuhi saa 1 kutoka ni baada ya saa 12 jioni.
都是你这个乌鸦嘴，平时没事就跟我说什么，哎，如果我是班主任，
Sasa na wewe kuna haja gani ya kunisemesha hivyo kila wakati? Kwamba mpaka unikumbushe?
没想到我嘴巴这么灵。
Nilikuwa nawaza hivi, kumbe hiki kitu ni kweli eh?
好了，
Sawa, sikiliza, tulia.
记得
Umeshakuwa kiongozi sasa. Sasa inabidi ufanye juhudi zako zote.
听。
Wanafunzi wa darasa la sita wanapenda sana kusomewa story.
多可爱吗？在哪里啊？
We, nani amesema kwamba nitawasomea story?
你要是不答应，我就把这照片发给全校。
Sasa anakuja kukumbuka kilichowahi kutokea mara ya mwisho wakati akiwa na kijana mdogo Shao Song. Shao Song alimwambia kabisa ya kwamba vyovyote vile itakavyokuwa, ukikataa kufanya tunachokuambia tutasambaza picha zako.
我们六班呢？
Mr. Bai akaanza kumwambia, unajua kuwa kiongozi wa darasa la sita si jambo baya, na wanafunzi wako bora pale ni Shanwan,
我们六班最好的
别跟我说了，
Yin Ke pamoja na Wutong. Sasa yeye hataki kuambiwa habari zozote zinazohusiana na yeye kuwa kiongozi wa darasa la sita. Lakini Miss Anna ambaye amepewa sasa hivi kuongoza ile utawala, kusimamia walimu wengine, anapokuja sasa ofisini anampata jamaa ameketi tu, na kwa sababu ana
没。
班主任
kiburi, basi Miss Anna akamwambia inabidi ujue kwamba sasa wewe hutokuwa ukifundisha tena,
是班主任带的，
你说啥？
知道了还不快去？你问问
na inafaa ujue kwamba pia hutakiwi kuchelewa hata kidogo. Ukichelewa hata dakika chache tu, nitakachokuwa nahakikisha ni kwamba utakuwa ukikatwa mshahara. Sasa Mr. Tao amekasirika sana, anamfuata lakini kwa mbwembwe sana.
你站着，我有话说。
Kitu cha kwanza baada ya kutoka nje akaanza,
我不是有意的。
hivi mbona unakuwa mbinafsi kiasi hicho? Ni kitu gani ambacho mimi nimekukosea?
我
Kwa nini kila mara wewe unakuwa mtu wa kunipinga tu mimi eh?
教导是我的职责，
Sikiliza, mimi kazi yangu ni kusimamia majukumu yenu hapa.
班主任，你 不
Sawa, lakini kwa nini unakuwa unanifanyia hivyo kila wakati eh?
所有的人事安排都基
Nadhani hili wewe unalichukulia kama ni jambo binafsi. Sijui unataka kuniambia kitu gani kijana.
于整天只图
Wewe fanya kazi unazopangiwa.
图短，
Hivi mbona unataka kunipunguzia wakati wa kuishi wewe?
你这样一样这么追求名利的吗？
Inakuwa kama mtu unayeniwinda kila saa bwana.
虚度光阴，就是
Nasubiri kuona namna gani utakavyowapotosha wanafunzi wako.
可不可以问？
Sio kuwapotosha.
啊？
Hii inakuwa kama vile ni jambo personal kabisa.
愁啊！
Mimi nimekukosea kitu gani kwani? Sio mimi kaka.
从今往后
Haya ni masuala ya kiutawala.
绝对不会养一个闲。
Moon Island sio sehemu ya kuchukulia poa. Na sasa unatakiwa ujue unazidi kuchelewa. Kwa kadri unavyozidi kuchelewa tutakukata mshahara.
要
Haya ni maamuzi ya uongozi na utawala. Utatakiwa kuandika pia ratiba ya vipindi vyako uniletee mezani kwangu. Sasa Mr. Tao hajazoea kukaliwa shingoni design hii. Hii kidogo ilikuwa inamkera sana.
我最讨厌别人
Yaani mimi nakasirika sana mtu akinipeleka peleka hivyo.
辞职就辞职。
Na sasa nakwambia naenda kuandika barua ya kuacha kazi. Naacha kazi mimi. Akaondoka kwa kiburi, anasema anataka kuacha kazi. Wakati unafanya yote, nataka nikukumbushe kwamba tunaelekea katika mwisho wa msimu mwaka huu. Unachohitaji sasa hivi ni kuwa na account yako ya YouTube ambayo imekuwa registered. Hakikisha imekuwa registered. Iwe ni account ya biashara. Tengeneza kipato chako kila mwezi tarehe 21 mpaka 26 utakuwa tayari umeshalipwa.
我怎么办呢？
Na wanaofanya hivi malipo yako ni YouTube wenyewe moja kwa moja. Kijana akiwa anaandika barua yake, mwenzake akamwambia acha hasira, unajua mwanao ataishije ikiwa basi utaacha kazi? Mimi mwenyewe naishiwa mpaka maneno, nakwambia nimeishiwa mpaka maneno.
但不是这个词。
Lakini sasa hapo unakosea. Sasa Chaombea bonge akaingia darasani leo na ana ubuyu mpya. Yaani unaambiwa kama kawaida yake kwa mbwembwe sana. Oya, nini tena baba?
到底说不说啊？
Jiao, kuna nini?
我就不说。
Sintawaambia. Yeye anakuaga na kisauti kama kile cha Mose Iyobo. Bonge hivi alafu sauti ndogo. Akaanza, mnataka ubuyu hamtaki? Kidogo akaingia Mr. Tao. Ubuyu wenyewe ndio ulikuwa huo. Sasa angalia anavyoenda kwa mbwembwe. Mara zote akipata breaking news basi anakuwa ni mtu mwenye jipya. Mr. Tao hana steam kabisa na kuwafundisha wanafunzi wala kuwasimamia.
一个
Haya jamani, ninayo habari hapa.
和一个坏，
Sijui nianze na njema ama mbaya.
要不
Wanafunzi wote hawamfagilii, unajua ameifilisha sana timu yao ya baseball.
陶老师，我们班新
Eti Mr. Tao. Kwa hiyo wewe ndo mwalimu mkuu, mwalimu wetu wa darasa kwa sasa eh?
我觉得应该不
Sasa sidhani kama ni mimi. Watu wakafurahi, wapiga makofi nini. Lakini ndio hivyo imetokea kuwa mimi. Wanafunzi wote hawakutegemea kabisa. Akasema kuanzia sasa inawezekana kwa kiasi kikubwa mimi ndo nitakayekuwa mwalimu wenu wa darasa.
可能班你们以后，
Kwa hivyo basi ikiwa mna tatizo lolote mimi nitawasaidieni.
学会
Nyie mfikisheni tu matatizo yenu kwangu, nitawasikiliza. Hata mimi naelewa jamani.
你个子这么大，坐第一排干什么？
Kwa nini nimekaa kaa ovyo ovyo namna hiyo? Hebu kaa vizuri kwenye kiti.
不好就去看医生嘛。
Yaani unakuwa kama umeona daktari anataka kukuchoma sindano hapo.
头发，你为自己流川枫啊？
Na wewe naye unacheka nini? Nishakwambia hizo nywele unyoe. Sasa ndo kaingia, amekuwa mwalimu wa darasa, kapewa kazi ya kulisimamia darasa la sita.
当了班主任，
Wewe mwanangu, mbona kama teacher ana hasira sana? Au kuna nini?
都当班主任了还这样？
Yaani bado anakuwa na tabia kama hizo licha ya kwamba sasa hivi amekuwa mwalimu mkuu.
哇！
I mean, ni mwalimu wa darasa. Haya, wakati anapita pita sasa kwenye zile row, zile mistari ile darasani pale, ukumbuke ana watu wake ambao anawawinda. Mmoja wapo ni huyu. Akasogea mpaka karibu kabisa. Sadogo anajificha, lakini teacher anajua kwamba ni yeye. Ehe. Kitu cha kwanza alichofanya, anajua kwamba dogo aliwahi kumtisha kuhusiana na zile picha za utupu na nini walizitengeneza kwenye Photoshop. Akamwambia wewe pamoja na Yinke, haya mtoke nje sasa hivi.
来一下，
Mtu pekee ambaye amesalia hapo ni Wutong, na sasa hawaelewi kwa nini Yinke pamoja na Shao Song ndo wanaitwa nje. Kwa hiyo wakawa wamebakia hawajui nini kinachoenda kutokea. Walipofika nje, vijana wamekaa wanamsikiliza teacher. Sasa Yinke, hebu niambie bana.
什么情况？
Hao huku ndani Wutong pamoja na Shao Song wamebakia. Maana yake sasa za kwake atie maji, muda wote naye ataitwa nje. Teacher huyo akaingia.
吴桐，
Haya Wutong. Haya njoo nje. Wutong ndo wa pili. Sasa unajua kama kuna kesi shuleni, alafu unajua kabisa wanao ndo wanaitwa. Unajua wewe unaweza ukafuata wakati wowote. Haya, ikafika sasa zamu ya Wutong. Wanaulizwa nini? Oya, nini kinaendelea? Mimi mwenyewe sijui mwanangu. Sasa kule ndani Shao Song ana kitete, anataka kujua nini nje kinaendelea. Na teacher anaongea nao kinamna fulani hivi kiasi kwamba hata mtu ambaye yuko ndani haelewi. Mr. Tao kama mwanafunzi vile, lakini kumbe ni mwalimu, ana tabia fulani hivi za kitoto. Sasa tazama kinachoendelea. Upande wa pili wakarudishwa tena, wameruhusiwa kurudi tena. Lakini sasa ambaye hajaitwa ni Bai Shao Song. Haya, na wewe njoo nje. Akaitwa na yeye.
上自习课不准交头接耳。
Na nimeshasema tabia ya kuongea ongea darasani acheni. Mwalimu amekuwa mkali kweli. Akaitwa mpaka nje na yeye. Sasa hajui na yeye wenzio wameambiwa kitu gani. Kesi ikaanzia hapo.
知道我为什么找你出来吗？
Unajua kwa nini nimekuita hapa nje? Ndio, najua. Hapana, sifahamu.
你到底是知道还是？
Haujui eh? Si ndio eh?
我事情
Mimi wameniambia hao kwamba kwanza wameniambia ukweli wote kitu mlichofanya.
就差你了。
Sasa ni zamu yako, jitetee.
陶老师，
Mr. Tao, kweli mimi nakubali. Wutong ndo alionipa idea.
我就只是
Yinke yeye ndo anajua zaidi kuhusiana na Photoshop. Mimi hata sijafanya chochote. Sasa teacher ametumia tu akili kamuuza. Wale hata hawajasema chochote.
出的主，
Unataka kuniambia idea hii ni ya Wutong? Haya, na picha zile.
我想你也 P 不出这个效。
Na ni nani wewe ambaye anajua sana kuitumia Photoshop?
吗？
Kwanza kwa nini unaniambia hivyo vitu mwalimu?
你刚才告诉
Mimi nakuuliza wewe. Basi kijana akaanza kutetemeka.
那出来问什么了？
Sasa kwamba unaniuliza hivyo sasa mimi nitakwambia nini?
今天星期几啊？
Hivi unajua leo ni siku gani? Akasema Alhamisi. Kweli eh?
你看，
Teacher akatafuta swali gumu. Halafu tena nilikuwa nimesahau. Hebu usicheze, yani usijiguse.
今天中午学校，
Mchana wa leo kule kantini, ni kitu gani kinapikwa? Sasa maswali tu yanaulizwa ili mradi.
寿司、干煸豆角，
Nafikiri kule tunapikiwa kule maharage ya nazi.
我们学校现在
Kwamba okay, mnajua mpaka vyakula ambavyo vinapikwa hapa lakini nyinyi hamjui kitu gani mmenifanyia, si ndio eh? Sasa kidogo Shao Song hii kama ikawa inamkera hii. Sasa Mr. Tao,
是我太想重建棒球队了，
sisi tulichokuwa tunahitaji zaidi sana ni kuitengeneza na kuiunda upya timu yetu ya baseball.
对不起。
Sijui sasa tumetumia njia mbaya, lakini tunaomba utusamee.
那要帅哥干嘛？
Sasa teacher akawa mkorofi sana, akawapa adhabu.
太经不起账了。
Yaani tunaonekana kama majinga yani.
颜色。
Kwa hiyo hatutakiwi kujichezesha hata kidogo. Hiyo kofia isidondoke, si ndio?
行了，陶老师用的是理解
Oya, acheni kubishana basi. Inke anamwambia Shao Song kwamba maana Mr.
关系，还是尹科
Bai ndo alikuwa mwalimu mzuri, sasa hivi tuna mwalimu chizi kabisa. Miss Anna, mama wa administration huyo akaja. Sasa akawakuta wanafunzi wake wako nje na anajua kabisa muhusika hapa wa hili darasa ni Mr. Tao, ndo kapewa cheo siku si nyingi.
哟，主任大驾光临，是有失远迎。
Haya, mwenyewe naye akaja. Nilijua tu kwamba utakuja. Sasa nani aliyekukaribisha?
他们
Acha kuchekacheka. Hao wamefanya nini?
他们三个目无校纪，
Hao wanakiuka sheria za shule, ndio maana nimewatoa nje.
可不想
Wamefanya makosa makubwa sana, hayafai hata kusamehe.
怎么回事？
Kwamba wamefanya nini?
他
Huyo hapo sasa anaambiwa Shao Song kazi yake kuchorachora tu vitu darasani. Huyo hapa sasa, huyo ni Wutong, kazi yake anasikiliza miziki, miziki bongo flava darasani.
上课听，上课
Alafu kuna huyo hapa kazi yake kusinzia mpaka mate anadondoka.
你啊，
Ulikuwa unataka kusema nini? Unabishana na mwalimu wa darasa? Wanafunzi wakanyamaza.
就因为没人，
Sasa kwa hiyo unaamua kuwapa na adhabu kabisa wakati wa masomo eh?
他们是
Hauoni kama darasa zima sasa watakuwa wanawashangaa wao? Sasa Miss Anna, hawa watatu tayari wameshagundua kwamba wamefanya nini na wameanza sasa kujifunza kutokana na makosa yao.
三个人自己的错误是，
Ni kweli, ni kweli. Sasa wanafunzi nao wanaitikia waruhusiwe kuingia darasani. Najua Miss Anna atawatetea. Wezi amini, Miss Anna akawaachia hapo waendelee kupigwa na adhabu, wao wenyewe wakutegemea.
看什么看？
Sasa angalia, baba yake na Chaumbea kama alivyo mwanae, naye mtu fulani hivi reporter hivi informer akachukua simu yake pale pale akapiga picha za kutosha kinachoendelea na mwalimu akiwa yuko pale.
站直了，
Kuna nini anachotaka kufanya, ngoja utaona. Sasa siku ile ile ilipofika mchana, Mr. Tao akawachukua wanafunzi wa darasa lake akawatoa mpaka katika uwanja wa baseball. Ni uwanja ambao wanautumia sana pale shuleni kwao Moon Island. Shule inaitwa Moon Island. Ni high school, shule ya sekondari. Haya, kaeni vizuri. Wakawa wamewekwa kwenye mstari. Akasema kwanza, mimi najua kwenu ni ngumu na ni ngumu sana kunikubali mimi kama mwalimu wenu wa darasa. Kwa kusema ukweli, mimi pia kwangu ni ngumu.
我也不太能。
Basi Chaumbea akaanza kucheka.
所以怎么
Sasa hivi ndivyo ambavyo mambo yapo na inabidi mimi nikubali kwa sababu ni kazi.
实 现
Nikiifikiria hii kwa undani inanifanya nifanye maamuzi, nibadilishe utaratibu na namna ambavyo nitakuwa nawaongoza.
定跟这节体育方式来，由你们
Sasa nyinyi mtaamua kukubali wenyewe.
做什么？
Kwanza hebu tukubaliane, leo ni lini?
只要不跑步，怎么玩都行。
Sasa angalia, Bonge akasema kama mwalimu hutotupa adhabu ya kukimbia, sisi tutakuwa tunakusikiliza sana.
这样的话，行，
Hapana, leo lazima tukimbie. Leo ni siku ya kukimbia.
哎，不是，
Watu jamani, sasa tunakimbia na jua lote hili.
我腿疼。
Alafu unajua kocha, mguu wangu.
班加一圈。
Inke ni mtu ambaye hapendi kabisa mambo ya kugomagoma, kelele mingi, mambo ya Oktoba 29. Haya, akaanza yeye mwenyewe wa kwanza, akaanza kutrot. Wengine nao wakafata. Dakika hiyo hiyo basi pakaanza mchaka mchaka na wanafunzi wanafanya hiki kitu wakati wa masomo. Mwalimu wa darasa mpya ni Mr. Tao na anasema sasa fanyeni haraka msipokimbia. Kidogo akaja mtu mmoja.
六班的班
Samani, samani wewe ndo mwalimu wa darasa la sita. Na wewe ni nani? Mtu wa delivery? Akasema hapana, mimi baba yake na mzazi wake na Shao Song.
小松的爸，
Sasa Shao Song anageuka anamuona baba yake. Samani mzazi, samani mzazi. Shao Song yule pale. Mbona mama hajaja, baba anakuja? Basi kijana akarudi kumfuata babake.
没事吧？
Uko salama mwanangu?
来，
Sasa akafungua simu yake. Mama yako amepata wasiwasi sana. Ngoja nikuoneshe kilichotokea. Kidogo mama yake Inke naye.
妈你
Mama, umekuja kufanya nini huku shuleni? Mwanangu, hebu tuondoke pamoja, nina jambo muhimu kwa ajili yako. Wanafunzi bado hawaelewi kwa nini wazazi wao wamekuja shuleni wakati kama huu. Aliyebaki ni Wutong, hatujui wazazi wake yuko wapi.
了你跟
Mama yako ametumiwa picha kupitia WeChat.
我们新来
Hiyo habari kupitia picha hiyo inasema kwamba mwalimu ambaye amewekwa mwalimu wa darasa katika shule yenu anayekusimamieni hana uzoefu na anawapa adhabu kwenye jua
些，所以
什么题？
kali. Hii si ni hatari sana? Hapana, Mr. Tao, mbona mtu poa tu baba?
对啊。
Kweli? Sema yeye ndio. Sasa angalia. Wutong akiwa amesimama bado amezubaa, anaanza kujiongeza na yeye. Simu ikaita. Yeye huwa anaruhusiwa kwenda shule na simu.
啊，我听说你
Tongwe. Aise, nimesikia kama mna mwalimu mpya wa darasa na amekuwa mtu wa maadhabu sana. Vipi tukuhamishe shule? Hamna haja ya kufanya yote hayo bwana. Dogo akakata simu. Kwao kidogo wanajiweza, mtoto akishua sana. Sasa habari zimemfikia Miss Anna.
Miss Anna, kuna nini kimetokea? Kwa nini?
好多家长都
Wazazi wamejazana hapa shuleni, wamemzunguka Mr.
淘心是不是？
Tao. Huwezi amini, jopo la wanafunzi pamoja na jopo la wazazi wao.
好戏就是怎么这么上课的？
Sasa imeshakuwa kesi, wamemzunguka Mr.
我好好学，玩命的跑，
Tao. Inakuwaje watoto wetu hawasomi saizi, wako kwenye adhabu?
跑步就是学习。
Jamani, kukimbia nako ni masomo eti.
霍班主任没接学生啊？
Kukimbia ni masomo? Wewe kwanza una uzoefu wote wa kukufanya kwa mwalimu wa darasa kweli?
想必
Jamani, labda kuna kama kitu ambacho mmeambiwa dhidi yangu au ni nini? Mbona siwaelewi?
好说，
Mapema yote hii jamani, mnasema jua kali.
你什么意思呀？
Wewe unamaanisha nini? Si wazazi tunasema watoto wanakimbia kwenye jua unakataa?
我也是超背的。
Jamani, mimi ninachojua nawapa kile ambacho ni sehemu ya masomo yao.
教导主让我当这个班主任的，
Mimi si ndo nawaongoza? Ndio maana nimefanywa kuwa mwalimu wa darasa hapa.
不着我长得也，我就 当。
Nataka hao wanafunzi wawe wakakamavu. Sasa kwa nini nyinyi mnachukulia poa?
对呀，太不靠谱了，
Unasemaje? Unasemaje? Mnamsikia huyu jamani? Au tumchukulie hatua za kisheria ni?
搞什么的？
Bonge yuko pale anachukua habari. Bonge mtu habari tu muda wote. Sasa sikia, angalia. Kwa hiyo sasa wewe unaonaje?
我
Mama, ikiwezekana hebu nenda tu.
这个班主任
Mwanangu, unajua huyu hafai kuwa mwalimu wako wa darasa eh?
说过了，解决不了。
Huyu ni mama yake na Inke. Inke unajua ni wale wanafunzi bora darasani, namba 1, namba 2.
行吧，趟校长办公室。
Sasa mwanangu sikiliza. Ngoja mimi niende kwenye ofisi yenu ya mwalimu mkuu nikaseme naye.
有说是不是啊？
Sikilizeni kidogo sasa. Kidogo Misiana akaja. Sasa hapo kidogo Mr. Tao akaona nafuu.
各位啊，
Haya haya jamani, sikilizeni. Ngoja niwatambulishe hapa.
各位呢，大开的，对，简单的，
Huyu mnayemuona ndio kiongozi mwenyewe, ndio director wetu hapa, anasimamia kila eneo. Sasa kama mna maswali mtamuuliza yeye. Basi wazazi wote wakaanza kumtupia macho Miss Anna.
带同学们先
Jo, hebu chukua wanafunzi wenzako wapeleke darasani. Jamani mnifate.
啊，走，
Dogo Bonge anaitwaga kwa jina la baba yake. Basi ndio hivyo, wakawa wamepelekwa darasani wanafunzi. Sasa wabaki wazazi na mwalimu.
考又不考，为什么要一个体育老？
Wazazi wakaanza kutoa kero zao, watoto wetu kila siku kupewa adhabu, yaani tangu mwalimu amekuwa katika nafasi hiyo watoto wetu wanarudi wamechoka.
找了一个的体育老，
Mwingine akasema yani mwanangu mpaka ameanza kukomaa.
这样理解。
Sasa sikilizeni jamani, mimi ndio kiongozi mkuu hapa na nazingatia sana swala la nidhamu.
教 导学
Tunaangalia sana kesho ya watoto wenu.
班主任，
Huyu mwalimu wa darasa si kwamba yeye ana jukumu la kuwafundisha watoto, kusema kwamba lazima awe na uzoefu, lakini tumemwona kuwa yeye anafaa kwa interest zake na mambo yake.
他不科 目的呢产生兴趣，就是
Tunaona itakaa vizuri zaidi akiwa mwalimu wa darasa la watoto hawa darasa la 6, itawafaa zaidi.
结合。
Haya yote ambayo anawaambia ni mambo mazuri.
为什么我陶
Kwa hiyo ndio maana tumewaweka hapa. Mimi mwenyewe navunjaga sheria kidogo na nimeona ni vyema kabisa kumkabidhi Mr. Tao hili darasa. Mr. Tao akashangaa, huyu mama mbona hajawahi kunitetea? We, unasemaje? Unatania wewe. Mbona leo kama Oya jamani, kama mnavyomuona huyu ndo Mr.
老师呢？是 一位有抱负，
Tao. Ni mtu ambaye kusema ukweli ana vitu vyake vya kipekee.
究了
Yeye amesomea mambo makubwa, ana mbinu nyingi za kuwafundisha watoto masuala ya kimichezo na mambo kama hayo, na vile vile pia ana mbinu za jinsi ya kuwafundisha watoto na muda wa kupumzika huwa anawapatia.
能够的心教 学
Hiyo imekaa vizuri, imekaa vizuri. Sasa Mr. Tao mwenyewe anashangaa imekaa kaa vipi?
过了家长
Mbona huyu mama kama leo amenichangamkia sana? Sasa akamwambia kwa sikioni, oya changamka, wape majibu wazazi, la sivyo sisi wote tutaharibu kazi. Sasa unajuaga hao wana mabifu yao wenyewe, lakini sasa ndio imetokea, wanatakiwa watoe majibu.
美
Mwamba akasema kuna usemi wa mwanabiolojia wa Kimarekani, rafiki wa karibu sana wa Barack Obama,
家贝比
anaitwa Baby Ruth.
啊，那人类大的最好时间，
Aliwahi kusema njia bora ya kuufanya ubongo uweze kukaa vizuri si kulala, lakini kufanya mazoezi.
那是
Kwa hivyo hiki ambacho nakifanya, hiki ninachokifanya hiki, hiki ndio kitu ambacho pekee kabisa ninachotaka na nyinyi pia mjifunze, kwamba jamani, mazoezi yanawafanya watoto kuwa bora, inaboresha mifupa yao, inafanya akili zao kuchangamka.
肢体运动里面的开发50 啊，你是不是
Mtu mmoja akasema hii kitu nimewahi kusikia. Unajua kuna wale wazazi wanajifanya wanajua kila kitu.
听？生物
Basi huwezi amini, Mr. Tao kaenda kagonga tano.
面
Sikiliza, mimi mwenyewe ni mtaalamu wa hii kitu, nimesoma karibu miaka 10 nimeisomea.
研究了差不多，它最主要的功能
Kwa hiyo najua kazi ya mazoezi ya namna hii inaweza kuwezesha akili ya mtoto kuwa safi kabisa, inafanya masikio yake yanakaa vizuri, na vile vile pia ubongo wake unachangamka.
皮，他们 的锤，他 们的功提高记忆力，
Kwa hiyo si tu kwamba anakaa darasani, hapana, lakini pia anapata muda wa kujifunza vitu vya ziada.
家长 多点的 教育方，
Sasa hiki ndicho ambacho nilikuwa najaribu kuwafundisha. Mbinu za kufundisha watoto ni nyingi jamani wazazi.
轻轻松松，平平安安。
Baada ya hapo wanaingia darasani, wanakaa sawa, na baadaye wanarudi nyumbani safi kabisa.
完了，不知道各位
Jamani, kama mlivyosikia Mr. Tao amesema aliyoyasema, nafikiri inaingia akilini eh?
挺有道理的，怎么 能保证不是纸上谈兵呢？
Na mnawezaje kututhibitishia kwamba hiyo mbinu inafanya kazi?
我们给陶老师一个新
Hebu tusubiri Mr. Tao anachokifanya baada ya wiki, mtakuja kuona matokeo yake jamani.
教学计划，
Na nimemwambia pia niwasilishie utaratibu wake wa mafundisho yake, kitu atakachokuwa anawafundisha watoto.
给家长们，老师绝对不会。
Hapa Moon Island tuko makini sana, hatujawahi kuchukulia poa hata kidogo.
你
Unasemaje? Sasa akakatishwa. Mzazi mmoja akasema, aisee, tumekuelewa mwalimu.
一个星期。
Kama ni wiki moja sawa, hatuna shida na hilo.
感谢家
Jamani, asanteni sana, tuko hapa pamoja mkiwa na jambo lolote.
大家的
Huyu ndio mwalimu wa darasa.
好，这么说了，能够做到。
Sawa, kwa kuwa mmetuahidi, haina shida, hilo limekaa sawa. Huyu ni baba yake na Shao Song. Wazazi wakakubaliana waondoke baada ya kusikia kwamba hili ni kama kitu cha wiki moja tu kinafanyika kwa maana ya jaribio, ambapo watoto watapata nafasi tena ya kuja kuangaliwa, kufanyiwa evaluation. Hoya, mbona kama masiara mwanangu?
上进。
Masiara eh? Mimi nikuja hapa kukutia moyo ufanye sawa.
随你怎么
Unasema masiara? Vyovyote utakavyofikiria wewe basi.
了那个10年什么？
Na hao wana biolojia na hayo ya uliyosomea miaka 10, hayo sio masiara.
求之神，
Sasa huyo Baby Ruto, oh, mjui kwamba ni mtaalamu wa mambo ya baseball.
你
Hivi wewe kitu gani?
当众撒谎，
Kitu cha kwanza umedanganya, vitu vingi umedanganya pa mbele ya macho yangu.
什么
Mimi nikidanganywa unaniona kama vile fala yani.
主任了啊？
Basi wangekufanya uwe mwalimu mkuu kabisa.
不做计划也可以。
Kwani kitu gani kibaya ambacho nimefanya hapa? Ulitaka tufukuzwe kazi wote hapa au?
玩够没啊？
Sasa imetosha.
你是不是一逼？
Kile unachokitaka wewe kila mara ni kunilazimisha mimi nichoke tu. Nifanye vitu nichoke, niache hii kazi ya kufundisha.
哎，我得罪你了。
Oh, unaondoka mimi sijamaliza kuongea. Wanawake wa hivi bana. Haya, ndipo tumemaliza hapo au kufungia hapo kwenye episode ya 11, lakini pia kwenye playlist nimezungumza mara kadhaa. Pita kwenye playlist, angalia katika playlist zilizopo, kuna series au season kali ambazo zina story bora ambazo zinahusiana na mapenzi, mambo ya shule shule kidogo na nini. Kuna season nzuri sana, nenda kaangalia. Hii hapa inaitwa Boyfriend, nimeipa namba 5 katika top 10 yangu. Nimewahi kukutajia namba 1 ni Sweet Kiss, halafu inafuata The Mermaid, halafu kuna hii ambayo ndio inaitwa Boyfriend, naipa pia katika ile top 5 nimeiweka. Lakini vile vile pia usiache kuitazama season hii inaitwa Dr. Love. Ipitie kwenye playlist yangu, tafuta, angalia Dr. Love ikiwa imetafsiriwa na mimi mwenyewe. Itakuwa na story nzuri ndani yake, utaipenda sana. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho na utakuja kuniambia, muda wako hautaujutia. Tukutane kwenye episode inayofuata wakati wowote kutoka sasa, na usisahau kwamba tuna chumba namba 2 mapumziko yetu makao mapya ni kwenye YouTube ya Mr. Lukindo. Hakikisha wakati wowote unapita, una search pale na una subscribe. Wakati mwingine pengine episode za mbele tutakuja kuziweka kwenye YouTube ya Mr. Lukindo.